Kuwa hii chapa ya huyu mnyama au chanjo, shachanja, hauji kutubu maishani mwako kamwe, daima hauji kutubu, hata ungelia machozi ya damu, hauji kutubu daima. Napenda nikusomee Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 9 unaosema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaja cha uso wake au katika mkono wake. Hii chanjo tunaipokea katika mkono gani? Katika mkono au katika njia gani iliyoingia kwa asili? Tunaendelea mstari wa 10. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Nataka nikuonye, ukija kupokea hii chapa hauna nafasi tena ya kutubu maishani mwako.